Kwa majina naitwa Aida Joseph Khenani, ni mbunge mstaafu wa jimbo la Nkasi Kaskazini, lakini pia ni mwenyekiti wa baraza la wanawake Chadema mkoa wa Rukwa. Leo tarehe 21 mwezi wa kwanza 2026 ni siku ambayo tunaazimisha miaka 33 ya kuasisiwa kwa chama chetu, na tuliona kwenye maazimisho yetu kama wilaya Nkasi, jimbo la Nkasi Kaskazini, basi tuazimishe kwa kushiriki shughuli za kijamii. Kwa hiyo tukaamua kwamba tutaenda kupanda miti maeneo ambayo yameathirika na upepo baada ya mvua kali kwenye jimbo letu, kata ya Namanyere, kijiji cha Mabatini. Katika hali ambayo sio ya kawaida, asubuhi tumepata taarifa kwamba OCD amezuia shughuli hii tusiifanye. Wakati huo wanachama wetu walikuwa wameona ni vizuri kwenda kushirikiana na Watanzania wengine ambao waliathirika, basi tukapande miti kwa sababu lile eneo pamoja na changamoto nyingine, lakini hakuna miti, ni jangwa. Kwa hiyo tuliona tukashiriki, tukaamua kuingia gharama kununua miche hii zaidi ya 1600 ili kwenda kushiriki kwenye shughuli hizo. Lakini kama mnavyoona mpaka sasa gari zinapita huko zinazunguka mali kote hapa mjini kuzuia mwanachama yoyote atakapoonekana asifanye shughuli hii. Sisi tuwasii serikali, tunaamini polisi wamepokea maagizo. Kama hawajapokea maagizo wamejiagiza wenyewe, basi tunawasii polisi wenyewe. Sisi ni Watanzania na shughuli ya kijamii kwenda kupanda miti kama ni kosa, tunategemea jambo hili lisiishie kwa Chadema peke yake. Maadhimisho yatakayofanyika CCM mwezi wa pili, tuone na wao wakikatazwa na wafanye doria kama walivyofanya. Magari yanayotoka Sumbawanga, yani tunakuja kudhibitiwa ni kama majambazi. Jambo hili alikubaliki kama Watanzania. Na kwa sababu hiyo hiyo, kwa sababu ni maagizo au wamejiagiza wenyewe, agizo hilo lisiishie kwa Chadema leo tarehe 21. Liendelee, tulione ili tujue kwamba nchi haina ubaguzi. Kulingana na jambo hili ambalo limejitokeza leo, ni vizuri historia ikakaa sawa. Mimi nimekuwa mbunge, hakuna sheria ambayo inazuia taasisi binafsi au mtu binafsi kuzuiwa kwenda kupanda miti. Tunaamini nchi yetu inajengwa na sisi sote. Sasa ningependa kufahamu, labda baada ya kutoka bungeni mwaka jana, je, kuna mabadiliko ya sheria ambayo yanakataza sasa taasisi nyingine tofauti na serikali kwenda kupanda miti? Ni vizuri hilo jambo likajibiwa. Na kama hakuna mabadiliko ya sheria, anayetoa maagizo haya potofu ya kujenga ubaguzi kwenye taifa letu ni nani? Je, ni rais mwenyewe ameagiza kwamba Chadema hawataki kupanda miti? Na kama sio wewe Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu ambaye umejipambanua katika mazingira tofauti, ukihamasisha nishati safi, kupanda kunani, kuhifadhi mazingira. Sasa leo tunataka tukusaidie kwa sababu na sisi ni sehemu ya Tanzania, hili taifa ni la kwetu sote. Ila wewe umepata nafasi ya kuongoza taifa hili. Sasa sisi tumeamua kupanda miti tukiamini kabisa miti hii inakwenda kwa watu ambao ni wote binadamu. Hakuna Chadema, hakuna CCM wala asiyekuwa na chama. Tunatamani basi maamuzi yachukuliwe ili likomeshwe lisijirudie wakati mwingine. Nani anatoa maagizo haya haramu? Kwa sababu kama leo serikali imetumia gharama yake ya mafuta toka asubuhi, wanazunguka hapa mjini ni kama wanatafuta jambazi sugu, kumbe wanatafuta wanachadema wanaokwenda kusaidia swala la kuhifadhi mazingira. Ni vizuri tujue aliyetoa amri hii haramu ni nani. Ni bora kama wangetumia mafuta hayo waseme wanachadema mko wapi, twendeni tuwasindikize mkapande miti hiyo, mkimaliza mtawanyike, tungeona kwamba kuna heshima au kuna nia njema kwenye hili jambo. Kwa tunaendelea kuona kwamba kuna nia ovu kwenye taifa letu la kutengeneza ubaguzi hasa kwenye vyama vya siasa. Ninarudia kwa nia njema. Mwaka jana nilizungumza haya maneno na leo nasema ni vizuri kama tumeona vyama vya upinzani havitakiwi, ili tusiue watu, tusiwaumize watu mioyo yao, tufute vyama vyote, kibaki chama tawala, ili sote tujue kwamba kuna chama kimoja, kuepusha haya mambo ambayo yanajitokeza. Na sisi leo tunatii kwa amani, tunasubiri maadhimisho ya CCM. Wao watafanya shughuli gani? Kwa sababu na wale ni binadamu kama sisi, na wao wana haki ya kuishi kama sisi, na wao ni chama cha siasa kimesajiliwa kama Chadema. Kama Chadema leo hakitakiwi, kusiwe kona kona nyingi, mambo yatamkwe tu wazi kwamba Chadema haitakiwi kwenye taifa hili, ili tujue kwamba haitakiwi kwa sababu gani. Jambo hili halifurahishi. Kizazi chetu kinaangalia haya, kwa nini chama hiki kinanyanyaswa? Tumefungiwa ofisi, tumekubali. Tumefungiwa shughuli, tumekubali. Sasa leo shughuli ya kijamii, maadhimisho ya miaka 33 ambayo hata mtu anaazimisha anapoongeza mwaka kuzaliwa.
Sisi tunaazimisha toka kuasisiwa kwa chama chetu miaka 33 kwenda kupanda miti kwenye nchi inayoongozwa na CCM ambao wameshindwa kupanda miti, sisi tunaenda kuwasaidia. Kuna kosa gani? Ninatamani majibu hayo yajibiwe kwa Watanzania. Toka lini Chadema waruhusiwi kupanda miti kwenye taifa hili? Na aliyetoa maagizo ni nani? Kama sio serikali iliyoagiza, wachukue maamuzi magumu kwa mtu aliyesababisha mambo haya, kwa sababu yanaleta ubaguzi na mambo ya hovyo kwenye taifa letu. Asante sana.